Moja ya changamoto kubwa ambayo inaathiri sana kizazi cha sasa hivi ni vijana kutokuwa na muda sahihi na wazazi wao. Yaani tunasema lack of quality time between youth and their parents. Vijana wengi wa sasa hivi wanajihudumia wenyewe kuanzia kimahitaji, kimalezi, pamoja na kujiandaa kwa kesho zao. Wengi ni vijana ambao wamekuwa na uwezo wa kiuchumi, wanashindwa kuweza kusikiliza sauti za nini wazazi wao wanawaelekeza, na hii inapelekea vijana wengi kuanza kuwatelekeza wazazi wao na kuwaacha bila dira ya maisha yao. Na ndio maana unaweza ukaona sasa hivi kuna wimbi kubwa la vijana wengi wanaojiamini, kujilea wenyewe, hawataki kuwa na familia, wanaishi kutokana na uwezo wao wa akili na hawataki kusikiliza wala kuambiwa ni kitu gani unatakiwa ufanye na kitu gani hutakiwi kufanye ili waweze kutengeneza kizazi kilicho bora. Sasa ili uweze kuhakikisha haya yote yanabadilika na maisha yako yanakuwa mapya, wewe kama kijana ni lazima ujitambue na uanze kuwekeza sehemu sahihi. Ni lazima uwekeze kwa wazazi wako. Ni lazima ujifunze nafasi kuu nne katika familia. Jifunze vyema nafasi ya baba, nafasi ya mama, nafasi yako kama kijana na nafasi ya ndugu wengine. Ukijifunza hivyo vitu vyote vinne, hakika utajua ni kwa nini unatakiwa uziboreshe na kuziunganisha nafasi hizi nne muhimu katika familia ili uweze kutengeneza kizazi kilicho bora na kesho iliyo nzuri kati yako wewe, watoto wako, lakini pia pamoja na wazazi wako. Na ndiyo maana nimekuletea mwongozo msaafu utakao kusaidia wa kitabu hiki cha Muda na Wazazi. Kupitia kitabu hiki nimekufafanulia vizuri hayo mambo makuu manne kupitia hizo nafasi nne: nafasi ya baba, nafasi ya mama, nafasi yako kama kijana uwe wa kike au wa kiume, lakini pia pamoja na nafasi ya ndugu wengine. Kwa utakapoanza kusoma kitabu hiki utaelewa ni jinsi gani unatakiwa uziunganishe hizi nafasi nne ili uweze ukafanikiwe. Lakini pia utajifunza mambo mbalimbali ambayo yataenda kubadilisha maisha yako na kufanya uweze kuongeza thamani na tunu nzuri kwa wazazi wako. Natumaini kitabu hiki ukikitumia vizuri utaona thamani, muda pamoja na uwekezaji unaoleta manufaa mazuri kwa wazazi wako utaanza kupitia wewe. Na ndio maana tunasema wekeza sehemu sahihi, lazima uanze na wazazi wako. Usikubali kuwaona wazazi wako wanaendelea kukulaumu na kuwekeza laana nyingi juu yako, huku wewe ni zawadi kutoka kwao. Kwa hiyo lazima uwarudishie neema kwa kuanza kuwekeza sehemu yao. Usiruhusu wazazi wako wakuone wewe kama laana, wakuone wewe kama ni kituko, wakuone wewe ni kama mkorofishaji na mtu unayewatenga. Kwa hiyo kuwa chanzo cha muunganiko wao ili waweze kustawi kupitia maisha yako. Naitwa Dr. Stanslaus Luwanda, ni daktari wa binadamu, mwandishi, lakini pia ni mshauri wa mambo mbalimbali yanayohusu maisha, afya, mahusiano pamoja na maendeleo binafsi. Natumaini kupitia Muda na Wazazi utaenda kuyabadilisha maisha yako na hakika utafanikiwa. Be the change of yourself.